Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ni takriban kilomita 87 magharibi mwa mji wa Babati ndiko kinapopatikana kijiji cha Luxmanda, kata ya Secheda, halmashauri ya wilaya ya Babati, ambapo shule ya sekondari Ufana ndiyo makao yake makuu. Miongoni mwa mafanikio makubwa yaliyopatikana kutokana na wiki ama juma la elimu katika shule ya sekondari Ufana ni pamoja na kuwarejesha wanafunzi 7 walioweza kufanyiwa ukatili wa kingono pamoja na binti mmoja ambaye alifanyiwa ukatili huo na baba yake mzazi, ambapo kupitia uongozi wa shule hiyo imeweza kusaidia kumpatia ufadhili kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Babati, na mwanafunzi huyo hivi sasa yupo masomoni. Nikiripoti kutoka hapa wilayani Babati mkoani Manyara, mimi ni Marcel Lazaro na hii ni Global TV.
Lengo kuu: kuhamasisha jamii kushiriki katika uboreshaji wa mazingira ya utoaji wa elimu katika kata ya Secheda. Malengo mahususi: wazazi kupata fursa ya kukutana na walimu ili kupata taarifa sahihi na muhimu za watoto wao kuhusu maendeleo ya kitaaluma, mwenendo wa tabia, kiwango cha utoro na kuacha shule, yani school dropout. Wazazi kufahamiana vizuri na walimu na kujenga mahusiano ya karibu kuhusu maendeleo ya kitaaluma na tabia za watoto wao. Kudhibiti utoro wa jumla na rejareja, kujenga ushindani wa kitaaluma baina ya wanafunzi. Wazazi kukumbushwa wajibu wao katika kufanikisha wanafunzi kufanya vizuri kitaaluma. Kuhakikisha wananchi wanajua na kuelewa kauli mbiu ya Juma la Elimu. Kuhamasisha wananchi kujenga miundombinu ya kidato cha 5 na 6. Kuendelea kuhamasisha wananchi kuboresha miundombinu iliyopo. Kuhamasisha wazazi kutowapangishia vyumba watoto wao mtaani, yani ghetto. Kuhamasisha wazazi kuwaleta watoto wa kike hosteli ya shule. Kujenga umoja kati ya shule na jamii inayoizunguka shule. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio ya Juma la Elimu 2019 hadi 2022 ni kama ifuatavyo. Tuliadhimisha Juma la Elimu mwaka 2019 na 2022. Aidha, hatukufanikiwa kuadhimisha Juma la Elimu mwaka 2020 kwa sababu ya COVID-19. Yafuatayo ni mafanikio. Tumefanikiwa kuwarudisha wanafunzi 7 wa kike waliofanyiwa ukatili wa kingono. Mfano, kushirikiana na mkuu wa wilaya tumefanikiwa kumrudisha mwanafunzi wa kike aliyefanyiwa ukatili wa kingono na baba yake mzazi. Mwanafunzi huyo tumemhamisha shule. Kabla ya kuhama shule, mkuu wa wilaya alisaidia kupeleka katika kituo cha Amani Arusha na kumtafutia ufadhili katika shirika la Kinapa. Kuongezeka kwa kiwango cha utendaji wa kazi wa watumishi wa shule, mfano walimu kufundisha na kusimamia wanafunzi kwa muda wa ziada. Kuimarika kwa mahusiano kati ya shule na jamii inayozunguka shule na wananchi wa kata ya Secheda kwa ujumla. Kuimarika kwa mahusiano kati ya shule na viongozi wa vitongoji, vijiji, kata, madhehebu ya dini, wazee wa mila na taasisi nyingine zilizo karibu na shule. Kufanikiwa kupata vifaa vya kufundishia na uendeshaji wa ofisi, mfano desktop, printer, photocopier, projector, manila card, flip chart, fedha kwa ajili ya ukarabati wa chumba cha TEHAMA, yani teknolojia, habari na mawasiliano. Kufanikiwa kubaini na kutambulisha vipaji mbalimbali vya wanafunzi, mfano kutengeneza sabuni, mafuta ya kujipaka, gardening and agriculture, na kuimarisha uwezo wa wanafunzi wa kujieleza. Kufanikiwa kupata baiskeli 50 kutoka katika shirika la Ped World Organization kuwasaidia wanafunzi wanaotoka umbali mrefu. Shirika limetoa mafunzo ya kutengeneza baiskeli kwa mwalimu mmoja, wanafunzi wawili. Vile vile limetoa box kit ya vifaa vya kutengenezea baiskeli hizo. Mheshimiwa mbunge ametuahidi kutupatia shule yetu kompyuta 20 na bati 120 kwa ajili ya ujenzi wa bweni wa wanafunzi wa kike kidato cha 5 na cha 6. Wazazi Wazazi wamepata fursa ya kufahamiana vizuri na walimu na kujenga mawasiliano ya karibu kuhusu maendeleo ya kitaaluma na mwenendo wa tabia za watoto wao. Pia imejenga tabia ya ushindani wa kitaaluma baina ya wanafunzi, wakiamini kuwa nikifaulu vizuri nitapata zawadi siku ya Juma la Elimu. Imewapa fursa wazazi kukumbuka wajibu wao katika kufanikisha wanafunzi kufanya vizuri kitaaluma, mfano kulipa chakula na fedha kwa wakati na kuwanunulia watoto wao vifaa vya kusomea na kujifunzia kama daftari, kalamu, penseli, compass and mathematical sets, sare za shule. Mpaka sasa hakuna mwanafunzi mwenye changamoto yoyote ya vifaa nilivyotaja hapo juu, hivyo nawapongeza wazazi. Tumefanikiwa kujenga umoja kati ya watumishi wa shule, viongozi wa kata, vijiji, vitongoji na jamii kwa ujumla. Kauli mbiu hii ina msukumo ndani yake, inasababisha kila mmoja wetu kutimiza wajibu wake kwa bidii na kwa wakati ili kuondoa daraja sifuri katika shule yetu kama ilivyotokea katika matokeo ya mwaka 2020. Shule ya sekondari Ufana bila daraja sifuri inawezekana, kwa pamoja tunaweza.
Juhudi ya walimu wa shule hii pamoja na wazazi haitapotea, maana hapa Ufana Sekondari lazima wataalamu watapatikana, inawezekana hata kwa 100%. Ulivyoona kwenye maonyesho ya kitaaluma, kazi ambayo inafanywa na watoto, ile maana yake ni juhudi za walimu wa shule hii. Kwa hiyo ukisema kwamba mwalimu wa shule hii yuko kwenye jua, yuko wapi, yuko kwenye kazi yake wapi, nini na nini, lakini watoto ile statement ambayo walikuwa wanatoa pale wasingeweza. Kwa hiyo kazi inaonekana na kazi ya mkuu wa shule pia inaonekana, na kazi ya ODC pia inaonekana ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Diwani kata ya Sekeda. Mimi niseme kwamba hostel imetajwa, ilikuwa na upungufu wa vitanda 40 ziko pale juu. Nafikiri kwa ajili ya shamra shamra hii ya leo hatukuweza kufanikisha pale hostel.
Makofi jamani.
Ile hostel tayari imekamilika, bado tu ile huduma ya nani ya watoto wa kike ambazo wenyewe wanazifahamu, lakini ujenzi unaendelea. Nafikiri itakamilika si muda mrefu. Alieleza suala la maji, matenki ya maji inawezekana mpaka mwaka ujao tunapopokea wanafunzi wa kidato cha kwanza, maana yake hizo nini, matenki ya hostel na tenki ya choo cha wavulana na wasichana ya kuweka maji angalau kule kwenye laini ya kikatika. ODC kata ya Sekeda tutahakikisha kwamba hayo matenki tunafanya installation ya maji pale, mambo yanakaa vizuri.
Makofi. La kwanza naomba niwapongeze Shule ya Sekondari Ufana na jamii yake yote inayoizunguka kwa kushirikiana na viongozi wa serikali kuhakikisha kwamba shule hii inasonga na ipo. Sambamba na kuwapongeza huko, niwapongeze kwa mara ya pili. Kusikia wiki ya elimu, si tumezoea wiki ya elimu ya kitaifa, maana yake tunakuwa ni viongozi wa kitaifa wanafika pale wanahutubia nini, yamekwisha. Mengine ni maagizo tunapokea. Lakini wiki hii nikaambiwa huu ni mwaka wa 4 mnafanya tukio hili. Ni kweli, si ndio eh? Maana yake mmeshafanya kwamba ni tabia yenu, ni sehemu ya tabia yenu kusherehekea mambo yenu kwa wiki hii ambayo mmeipanga kwenye mwezi wa 9 nadhani. Of course inaingia mpaka mwezi wa 10. Hii ni hatua kubwa sana. Nilikuwa nafuatilia kuona malengo ya wiki ya elimu. Wana Ufana, hasa Ufana Sekondari, mliwaza kitu kikubwa sana na kitu cha maendeleo ambacho bila kumung'unya kitawafikisha mbali sana.
Motisha kwa wale wanaofanya vizuri katika mambo ya taaluma na mambo mengine. Kwa hiyo naomba kwa ruhusa yako mgeni rasmi niwaudhurishe mbele zako.
Kupitia Ufana Sekondari, hata serikali ya kijiji, serikali ya kata, hii jambo litawapeleka mbali sana na litawaletea mafanikio makubwa sana, na sio kwa muda mrefu. Si mkafikiri miaka 4 mmepoteza.
Nawaambia kwa sababu tayari mmeanza kuona matunda, si ndio? Hostel nini advance mnaiomba kidato cha tano, taratibu zimeanza. Nitaka kusema pale diwani kaishaisemea, taratibu zimeshaanza. Nitaka kuambia hebu wasiliana na DO tuone ni wapi pamekwama, lakini mchakato kumbe umeshafanya nini? Umeshaanza, na ile haitaki haraka, lakini ukiona dalili zimekuwepo maana yake inakuja. Kwa hiyo na hii advance sisi tutaendelea kuzungumza na viongozi wenzetu wa wilaya, lakini najua mchakato kama ukishatoka udhibiti ubora hakuna kikwazo kingine. Sisi hatuwezi kukwamisha kwa sababu tunataka shule ziweko nyingi, watu wengi wapate nafasi za kufanya nini? Za kusoma. Na matunda ya kusoma tunayaona. Walimu watatu na afisa elimu kata wa kata hii hii wamesoma Ufana hapa hapa, au ndio wale tulionao sasa hivi ambao tumeweza kuwaona, lakini wako wengine sio lazima wote kwenye ajira, wengine kwa elimu ile ile, lakini wako mtaani na wanaendelea na maisha. Lakini kwa wazazi niwashukuru kwa kitu gani? La kwanza, siku kama ya leo ni hitimisho, sio ya walimu peke yao. Yawezekana ninyi msingekuja au watoto wenu wasingeona kama ina faida, yote waliyofanya tangu asubuhi yasingewezekana. Lakini kwa ushirikiano wenu, ninajua mnashirikiana na walimu vizuri sana, na kujua kwangu sio kwa lazima taarifa zinazokuja, hata kwa siku moja tu matukio ya hapa na uwepo wenu inatosha kuniambia kuna ushirikiano mzuri. Na washukuruni wazazi kwa kuendelea kushirikiana na walimu wetu. Nia ni kwamba watoto wasome, lakini katika hilo tunawashukuru wazazi kwa sababu mnaendelea kushirikiana na serikali. Hongereni na asanteni sana.
Uweze kuwapa zawadi waliofanya vizuri katika taaluma.
Wazazi nimeshawashukuru na kuwapongeza kushirikiana na walimu kwenye malezi. Ni kazi ambayo walimu wanaifanya sana, lakini angalau na ninyi kwa muda mnaokuwa na watoto ile asubuhi kabla hawajaja shuleni mnashiriki, na jioni wakirudi mnashiriki, Jumamosi au sikukuu au likizo mnashiriki kulea.
Tutaanza na kidato cha kwanza. Nitaanza na kidato cha kwanza, washindi watatu.
Lakini niombe muendelee kushirikiana sana kwa ukaribu na walimu. Walimu wana uwezo wa kubaini tabia za watoto hawa nyingi na tofauti. Walimu wana uwezo wa kubadilisha watoto hawa wale ambao wanaonyesha tabia ambazo sio zenyewe na kurudi kwenye mstari. Walimu wana uwezo wa kushirikiana na ninyi mkahakikisha kwamba shule hii kwa nidhamu ya watoto inasababisha mpaka kijiji kizima na kata nzima inabadilika kwa kizazi chao na kijacho. Kumbe wazazi wangu na wazazi wetu, niwaombe muendelee kushirikiana na walimu katika jambo hili. Na ili kufanikisha haya ni pamoja na kuwalinda. Ili waweze kufikia malengo yao, lazima tushirikiane wazazi na walimu kuwalinda hawa watoto. Yako mambo mengi, na hapa wamesema habari ya mageto, hostel, mageto ya mtaani. Geto zile zinaharibu sana watoto. Kama hakutakuwepo na usimamizi, sio usimamizi wa shule. Hii ni kazi ya serikali, sio jambo la mkuu wa shule kwamba tena aende mtaani hospitali gani wanapanga na nini, anaweza akafanya hivyo kwa internet zake, lakini vipo vyombo, mtendaji wa kata yupo, wa kijiji wapo, hao ndo watu wa kusaidia. Afisa elimu kata yupo kumonita mambo kama hayo. Nyumba zile zinazoishi wale watoto wanapopanga zitambuliwe na ikiwezekana zifuatiliwe kuona kama watu wanaoingia kwenye nyumba zile, je, wanafanana na tabia zinazotengenezwa kwa watoto? Kwa sababu sasa hivi kuna uharibifu wa watoto, na kundi linaloharibiwa sana sasa hivi ni la umri huu wa vijana wetu. Hapo unaweza ukashangaa watoto wote hosteli wako mtaani wamepanga mageto, alafu anayewalipia hata geto humjui, lakini kumbe huko wanapangishiwa tu. Wewe mzazi anajua mtoto wake yuko geto, anampelekea maharage kila siku, kumbe kuna mtu mwingine anachangia kule kununua samaki. Watoto wa kike na wa kiume wote siku hizi wamekuwa ni chakula cha maharamia. Sijui mnanielewa. Watoto wa kike tuwasaidie kuwalinda. Ndugu zangu wazazi, lengo la serikali yetu ni kuhakikisha kwamba wanawake wanapata nafasi, lakini hawezi kupata nafasi kama hawajiwezi. Na uwezesho mkubwa kwanza ni elimu.